Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes sir. Twende sasa. Twende, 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 che. Asante. Asante DJ. Wananchi! Wananchi! Wananchi mbona mmelala? Wananchi mbona mmelala? Mama hapa anasema 28.
Bwana 27 amepata amekosa? Achana na hilo swali, washalijua wote.
Haya, mshalijua wote, tunarudi swali lingine.
Twende taratibu, twende taratibu.
Twende.
Unampa mtu maiki, nampa swali, tunaenda. Mama jitambulishe.
Naitwa Maua Makongoro, natoka tawi la Vingunguti.
Tawi la Vingunguti, Mama Maua Makongoro.
Ndio.
Tuambie mchezaji wetu Jesus Ducapel Moloko ana mabao mangapi kwenye kombe la shirikisho?
Mawili.
Mama kasema mawili. Amepata amekosa?
Gumwe. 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 Ah. Basi mama tubadilishie swali. Umesema hili gumu sana.
Haya.
Ameshajibu? Hajajibu bado. Yule kasema lile gumu.
Alikamwe lile gumu. Sasa na mimi naomba niulize hapa hapa.
Lile gumu. Muulize, muulize.
Mama, Fiston Mayele anatoka nchi gani?
Kongo.
Mpe jezi.
Mpe jezi yake aende. Haya, twende hapa.
Mpe mwingine. River.
Kwa jina naitwa Fainesi Samsoni Manyono.
Peleka jezi. Mpe swali.
Mimi sasa namuonea huruma wa mama. Naomba antajie kipa namba 2 wa Yanga anaitwa nani? Amepata amekosa? Anaitwa Msheri.
Kapata. Mpe jezi yake huyo mama.
Mpe jezi yake aende. Twende mama.
Naitwa Shani Tongwa kutoka tawi la Milenia ya tatu Kimara.
Toka tawi la wapi?
Kimara.
Kimara. Mbali sana huko.
Haya, mpe wewe swali.
Mama, huyu mwanzo aliuliza Mayele ametoka taifa gani?
Oh.
Wewe tusaidie.
Anatoka
Yannick Bangala katoka taifa gani?
Kongo.
Mpe jezi mama.
Mpe jezi aende. Twende hapa.
Maswali mepesi mepesi tu, kila mtu aondoke na jezi yake.
Alikamwe. Alikamwe. Mama hapa kidogo kama ana pressure, punguza swali. Swali gumu. Anataka swali jepesi. Ana pressure, ana pressure mama.
Presha yake imempa jezi.
Jina naitwa
Naitwa
Biamina kutoka Manzese Zini.
Aitwa Biamina kutoka Manzese Medizini.
Bi Amina kutoka Manzese. Mzee. Sawa Bi Amina.
Nini?
Goalkeeper wetu Diarra anatoka nchi gani?
Kongo. Mali.
Wapi?
Mali.
Mpe jezi yake.
Haya, twende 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 na muda. Haya, twende.
Basi tumpe mama swali jepesi kuliko yote.
Haya mama. Jamaa. Mama miadi na muonea huruma wa jina. Hebu tumpe tu aende.
Mama yuko wapi?
Huyo hapa mama Medizini, mama anauza chakula.
Haya, mpe.
Okay. Hapa unaitwa nani mama?
Mama jitambulishe.
Tiba Omari.
Nani?
Tiba Omari.
Tiba Omari. Yanga tuna pointi ngapi sasa hizi kwenye kundi letu?
La makundi au 6.
Makundi haya tuna pointi ngapi? Tumpe jezi tusimpe? Tumpe tusimpe? Tumpe.
Kutokana amejitahidi tumpe.
Mpe. Mama tuna pointi 7.
Mama, tuna 7. Tukishinda na kesho kutwa hiyo tuna 10.
10 tumeshafuzu.
Sawa, tumewaua wale wanyama. Twende. Haya, mpe swali mama.
Mpe mama swali hapa.
Naitwa Mary Mbura Dawas.
Mama Mary, tuambie mzunguko kiingilio ni shilingi ngapi?
3000.
Mpe mama.
Haya, ila soda hiyo naambiwa.
Mpe mama.
Unaitwa nani dada wa Yanga?
Mbona anajificha huyu muda wote?
Huyu si tawi la hapa hapa ndo maana hataki aonekane.
Mpe maiki.
Kashaonekana naye kauza.
Naitwa Esther. Natokea Manzese ya Balesa.
Esther anatokea Manzese wapi?
Balesa.
Balesa.
Ana baya huyu.
Ana baya.
Kila siku taifa ipo naye.
Kila siku taifa yupo.
Ipo naye.
Mwananchi moyo.
Mechi ya mwisho ya kimataifa Yanga dhidi ya Bamako tulishinda goli ngapi kama kila siku?
2 2-0.
2 kwa ngapi? Mpe jezi yake.
Unaona sasa?
Yupo huyo.
Yuko live huyo.
Mpe. Bwana, zawadi za rais inakwenda.
Haya dada, sogea hapa.
Maliza kwanza hapo na dada itambulishe.
Angalia kwanza mkononi.
Yanga Ajitambulishe.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuhura Ali, natokea Manzese, Argentina.
Zuhura Ali. Anaitwa Zuhura Ali, utaratibu ni ule ule. Mpe jezi yake. Mpe jezi yake akapumzike.
Haya, twende mama, unaitwa nani?
Akapumzike. Yasije akajirudia.
Maana una pressure hapa.
Kina Ali mimi nawajua. Mwache akapumzike mama.
Kwa sababu kaja mwanao Ali na akina Ali tunawajua.
Mkaribishe mama. Tunajua yatatokea hapa.
Haya dada, unaitwa nani?
Sia.
Unaitwa Hana Kisia. Twende.
Ana kisia. Alijua anajiongeza aseme hana hali achukue na yeye. Sawa. Mama Ana, kwa haraka haraka naona una wasiwasi mkubwa na si hata kukupa swali gumu. Tunakupa swali jepesi kabisa. Mechi ya Jumapili inaanza saa ngapi?
Saa 1.
Mpe jezi yake.
Sio mpige makofi jamani.
Tusogee, tusogee.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Diana Mbiaeli.
Anaitwa Diana Mbiaeli.
Diana Mbiaeli.
Sasa huyu tunampa swali rahisi kuliko yote. Mko tayari? Mama Diana, tuambie rais wa Yanga anaitwa nani? Bwana huyo aondoke. Akishindwa kujibu aende. Ameshindwa. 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 Eh bana, huyu sio mwenzetu.
Tumpe bwana.
Ah, sio mwenzetu. Sio mwenzetu. Sio mwenzetu.
Rais hamjui? Rais.
Sio mwenzetu, ndio? Huyu sio mwenzetu. Huyu kadandia meli.
Basi Wajina subiri.
Sio mwenzetu.
Naomba mimi nimsaidie mama. Subiri dada.
Unabadilishia swali?
Mtoto wa Tanga simama kule basi kwanza.
Ah, hapana, hapana. Waje nisikilize, mimi ndio mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti.
Mama Diana kapumzike.
Haya.
Nenda kapumzike. Haiwezekani uje hapo rais wa Yanga umjui.
Sio kweli.
Kapumzike mama, sio kweli. Sio kweli.
Subiri basi.
Mpe mama wa mwisho, mpe mama wa mwisho maiki hapo.
Haya, dada sogea, wewe simamia kule.
Tunakupa swali jepesi kabisa na wewe mama.
Geukia kule.
Au turudie lile lile.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Tausi.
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 Eba turudie lile lile. Lile lile.
Haya.
Eti rais wa Yanga anaitwa nani? Toa huyo.
Haya. Tumalizane na huyo. Ujibiwi, unaulizwa swali.
Hapana. Mama Tausi, nenda kapumzike mama.
Ujibiwi rais, unaulizwa lingine. Kapumzike dada. Asante.
Jezi ulizipenda lakini jezi zenyewe hazijakupenda.
Ehe.
Kapumzike mama.
Okay.
Swali la mwisho hapo. Mwambie hata kapumzike tu. Swali la mwisho hapo. Swali lile lile. Tubadilishe. Tubadilishe. Tubadilishe.
Huyu naye anatokea tawi la hapa hapa Manzese Town.
Sawa, tunambadilishia.
Taifa kila siku huyu.
Makamu wa rais wa Yanga anaitwa nani?
Haya.
He? Makamu wa rais wa Yanga anaitwa nani?
Wewe umesema unajua. Unataka kumjibia mtu.
Unataka kujibu la rais?
Wewe si rais.
Unataka kujibu la rais?
Haya, unataka
Haya, rais wa Yanga anaitwa nani?
Jina naitwa Nadra Ramadhani Hosha, ni mzaliwa wa Tanga, bila Msambaa. Rais wa Yanga anaitwa Saidi Hersi. Hersi Saidi.
amepatia? Wait.
Asante sana.
Okay.
Haya, twende hapa. Full house. Full house. Full house. Sawa. Sasa kabla tujaendelea na zoezi la ugawaji wa jezi za rais
Naomba msemaji, kuna surprise kwanza.
hapa, sawa,
Kuna surprise zoezi hili kwanza tulimalize.
kabla hatujaendelea na zoezi la ugawaji wa zawadi za rais, ningeomba niwaambie mashabiki na wanachama Young African, siku ya Ijumaa pale makao makuu ya club Jangwani na ilipokuwa hospitali ya Mloganzila, tutaendesha zoezi la uchangiaji damu. Wako mashabiki wanachama wenzetu wa Young Africans ambao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili wataamkia kwenye kitanda cha hospitali. Wako mashabiki wenzetu sasa hivi tunapozungumza wako kwenye vitanda vya hospitali.
Kuamka kwao, kupata kwao nafuu, kuja kuungana na sisi kuishangilia timu yetu, ni sisi kwenda kuwachangia damu. Ndio maana tunasema ukichangia damu unaokoa maisha ya mwenzako. Kwa hiyo kwa heshima kubwa niwaombe mashabiki wa Young Africans kuanzia saa 3 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi makao makuu ya club Jangwani, na ambao mpo karibu na hospitali ya Mloganzila, tuendeni tukachangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. Lakini sisi Yanga kitendo hiki tumekitambua kama kitendo cha kishujaa. Wewe ambaye utaamka nyumbani asubuhi na ukaenda Jangwani, ukaenda Mloganzila kumchangia damu Mtanzania mwenzako aweze kuamka apate burudani ambayo sisi tunaipata akina Aziz Ki, wewe sisi tunakuita shujaa. Na ukiwa shujaa wa Yanga, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ametoa tiketi kwa mashujaa wote watakaokuja kuchangia damu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ukija kuchangia damu pale Jangwani, utaondoka na tiketi yako kwenda kuishangilia Yanga siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans tujitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kwenye zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya kunusuru maisha ya wenzetu. Lakini la pili, siku ya Jumamosi tuna jogging. Hapa kwenye hamasa huwa tunakuja wengi, jogging mnakuja wachache. Niwaombe Jumamosi hii kuanzia saa 12 asubuhi tujitokeze makao makuu ya Club Jangwani kwa ajili ya wananchi jogging. Tuna ruti fupi tu ambayo tutakimbia, alafu tutaweka miili sawa kwa ajili ya Jumapili kwenda kushangilia. Hapa tumebakiwa na mzigo kidogo wa zawadi za Rais Engineer Hersi Said, na nabadilisha kidogo mfumo wa zawadi zetu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.